The Playlist.
Baba yake na Nandy pamoja na mama yake na Nandy right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Actually amekuja kuintroduce ngoma yake mpya na mastori kibao wao kama wazazi walezi wa Nandy. Kuna vitu vingi ambavyo watashare with us leo kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing LilOmmy, nipo na Army Girl.
Aha.
Yes, so hii inakuaga ni kwa heshima na taadhima tunawakaribisha wazazi wetu baba na mama, shikamoni.
Lazima ya.
Marhaba.
Marhaba.
Shikamoni.
Protocols zinazingatiwa, yeah.
Marhaba.
Yeah.
Kizazi sana. So leo tumewaambia watu wengi kwamba tutakuwa tunapiga story na mtoto wenu Nandy ambaye sisi kwetu ni msanii wa Bongo Flava na actually amekuwa anafanya vizuri sana, lakini kabla tujaongea mastori yoyote yale, itakuwa ni vizuri pia mkajitambulisha kwa majina tukawafahamu, nadhani ni kitu sawa, then mastori kibao yakaanza.
Mimi naitwa Charles Mashauri Mfinanga, baba mzazi wa Nandy.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Mimi naitwa Maria Charles Mfinanga.
Oh yeah.
Mke wa Charles Mfinanga, mama mzazi wa Nandy.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Karibu sana.
Tant.
Sawa, so first of all kwanza tuanze katika familia yenu, Nandy ni mtoto wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Na familia jumla ya watoto?
Watatu. Na mabinti watatu.
Okay. Mabinti, wote ni mabinti.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. So wakati lilivyokuja wazo la nyie kumuona Nandy anafanya muziki, ilikuwa ni kitu ambacho mlikigundua alipokuwa mdogo kabisa au ni kitu ambacho baadaye ndio mmekuja kukigundua kwamba anafanya muziki wakati yupo mdogo, ni talent ya muziki alikuwa anaionyesha?
Alikuwa anaonyesha kwamba anapenda mziki na kuonyesha kwa Nandy anapenda mziki kwa sababu familia inapenda mziki.
Oh yeah, it runs in the family.
Mimi napenda mziki, baba anapenda mziki, familia nzima inapenda mziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata Nandy tulipomuona anakuja katika anga hizo hatukushangaa sana, ila kifamilia familia sio rahisi kukubali sana kwa haraka.
Yeah.
Lazima kama mzazi kidogo urudi rudi nyuma kidogo, alafu ndio baadaye mwende sawa.
Sawa.
So wakati mara ya kwanza ana approach anataka kufanya muziki, kwako kama mama ulichukuliaje na ilikuwaje?
Mimi kwanza wala hakunieleza jambo hilo, alikuwa anaenda kwa kujificha.
Oh, yeah.
Anaenda kwa bali tu alipomaliza form 4 ndo akaanza hayo mambo ya mziki mziki. Nikajua ni kile kipindi kwamba yuko nyumbani anasubiri matokeo, kwa hiyo kuzurura kwa kwingi sana.
Oh, yeah.
Naambia sasa umemaliza shule uzurure au inakuwaje? Kwa sababu kila akitoka ni asubuhi, akirudi ni jioni. Alafu ukimuuliza umetoka wapi, hakupi, yani hakuelezi maelezo mazuri. Kumbe ndio ameshaanza kujipachika pachika kwenye studio vingine vingine, kwa anajifunza funza muziki kidogo kidogo. Lakini baadaye ikabidi nikaacha kupambana naye, nikaanza kumfuatilia kwa karibu, nikamfanya kama rafiki yangu ili nijue anaendaga wapi. Basi nikamkalisha chini nikamuuliza Nandy ni vipi? Ndio akaanza kunieleza, mama mimi nafanya 1 2 3. Ndio hapo nikachoka kwa sababu nilijua sasa ndio anapotea.
Hamkuwa mnaamini katika hicho anachokifanya?
Kwa mwanzo huwezi kuamini kama wazazi wa Kiafrika, huwezi kuamini.
Yeah. Mara nyingi upande wa kina mama, mara nyingi inavyoaminika hivyo. Upande wa kina mama huwa wanaelewa sana watoto zao mabinti. Na kwa Mshua nadhani kwa sababu hata Nandy pia alishawahi kuja hapa na sio mara yake ya kwanza, mara nyingi sana anakuja hapa. Nandy alisema Mshua ilikuwa ngumu sana kumwamini Nandy kufanya muziki.
Ndio.
Wewe uliipiga tiki mapema, yani uliverify, baada ya kuwa umeshachunguza uliipitisha mapema, na kuna namna zozote zile uliweza kumshawishi Mzee Charles, ni Mzee Charles, right?
Kabisa, kabisa. Kwa sababu baada ya kujua kwamba Nandy anapenda mziki na anafanya mziki na kukaa naye kumuuliza maswali mawili matatu kuhusu swala la mziki na nini, nikamwona ni kitu ambacho anakipenda, lakini mimi nikawa na focus ili aende shule, lakini nikaona kama vile inakuwa kama ngumu fulani hivi.
Yeah.
Lakini baadaye nikaona namkataza kitu lakini bado anafanya. Sasa nilichokifanya nikaona nikimuacha moja kwa moja sasa nitakuwa kama nampoteza. Kabidi nirudi nimueleze babake. Nikamwambia kila siku unaniuliza kwamba mtoto anatoka asubuhi anaenda wapi na nini, akirudi jioni saa nyingine amechoka nini, yani babake hajui kwamba anafanya nini, anajua tu kwamba anaenda kuzurura. Nikamueleza nikamwambia Nandy ameanza kufanya mziki kwa watu wawili watatu. Sasa mimi akasema hiyo mambo kwa kweli mimi hapana. Mziki alafu itakuwaje? Wakati huo kumbuka Nandy, yani wakati wa amaliza form 4 ni mdogo. Yani ni mdogo, alafu tunaona anataka kuingia kwenye vitu ambavyo mwisho wake ni kupotea tu. Nikaa natamani kama kungekuwa kuna uwezekano hata studio si wapi niende naye. Kitu ambacho hakiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani. Nikamwambia baba, nikamwambia mimi ninachokiona ni kitu kimoja. Hebu Tuwe naye karibu ili tumjue undani wake.
Yeah.
Na kweli tulivyokaa pamoja tukapanga tufanye kitu kama hicho, tulifanikiwa kwa sababu tulianza kumuelewa anafanya nini, na kuanzia siku hiyo alivyoona wazazi wameridhika, alikuwa anafanya kila kitu kwa kutushirikisha.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa. Tumeona Nandy ameonyesha mafanikio aliyoyapata kwenye muziki na ameyashare pia kwa mafansi zake kwenye mitandao yake, lakini pia moja kati ya kitu kikubwa alichokifanya ni kuhakikisha pia wazazi wake mnafurahi katika kujenga, kuwapatia nyumba anasema and stuff like that, na vitu vingi vimetokea.
Sana. Ndio sana.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kumwamini hichi anachokifanya, angeweza kwenda katika njia isiyo sahihi, lakini imekuwa the other way round, imekuwa kinyume chake.
Ni kweli. Ni kweli.
Leo hii Nandy ameweza kufanya hicho ambacho amejaliwa, kuwapatia makazi, nyumba and stuff like that. Wakati anawapa hizo taarifa ilikuwaje?
Kuhusu swala la nyumba au swala la nyumba, hakutupa taarifa ghafla kwamba nyumba yani ikiwa imeisha, bali alianza alinunuaga kiwanja mwenyewe na meki hela zake kidogo, akawa amenunua site, akawa ikafikia kipindi sasa anaona sasa nimeshanunua nataka kujenga. Yeye haja yake ilikuwa tu surprise sisi kwamba ajenge nyumba iishe alafu ndo aje tu.
Oh yeah. Surprise.
Lakini nadhani akakaa na watu wawili watatu akamwambia sasa wewe nyumba kwani unaenda kuishi wewe? Hii ya wazazi wako, waache watafute ramani unayoipenda alafu waendelee kusimamia wao kama wao. Wewe unaendelea kuwaletea tu mtonyo.
Ya kizazi sana. Umezungumzia mtonyo hapa mama. Umezungumzia mtonyo hapa. Nandy alipata mtonyo karibu milioni 40 alipokuwa katoka Nigeria kwenye shindano ambalo lilikuwa kaenda kule. Na actually kwa kipindi hiko ilikuwa ndo kama breakthrough yake, ndo kama Nandy anapenya sasa, anatoboa. Na mkwanja wa almost milioni 40 ni mkwanja mrefu sana.
Kweli.
By that time kuna kitu gani alikifanya kwenye hiyo pesa kwenu nyie na yeye mwenyewe na maisha yake, na kuna ushauri gani labda aliupata kutoka kwa baba na kwa mama?
Kwanza alipopata hiyo hela, siku ambapo anaingiziwa hiyo pesa sasa,
Mtonyo.
Mtonyo.
tukaanza kuwa na wasiwasi. Yaani kwamba tujue sasa tayari kashashika milioni 40 mfukoni. Huyu anaenda kufia wapi huyu? Huyu anafia wapi sasa hivi? Lakini ilikuwa tofauti sana kwa Nandy, ambacho ni kitu ambacho namshukuru Mungu siku na mchana.
Oh yeah.
Kwa sababu alipopata ile pesa, alivyorudi tu akakaa muda mchache akaingiziwa ile hela. Ilivyopatikana hela akaambia, mama kweli hela yangu iko benki kiasi cha milioni 40. Kwa hiyo tukawa tunamsikiliza sisi. Akasema tutaongea. Akatoka kama siku mbili hivi. Yaani baadaye hiyo hela siku mbili akaenda zake na shughuli zake, siku hiyo akarudi nyumbani. Kurudi akawa ameshika kama milioni 10 hivi. Akaniambia mama shika milioni 5 na baba shika milioni 5.
Ya kizazi sana hiyo.
Nice.
Kila mmoja aende aka clear madeni anakodaiwa.
Ya kizazi sana hiyo.
Wakati kwa kweli nanga ilikuwa inapaa.
Kata ringi.
Wewe wacha kabisa.
Ringi la hatari.
Yani hapo unaona sasa hii ni hatari, kifo hichi. Kuletewa milioni 10 mezani pa. Nikamwambia baba akachukua milioni 5 yake akaweka mfukoni, akaenda kwenye anga zake anazodaiwa, na mimi nikachukua nikazura kwenye vikoba vikoba, benki benki nini. Kwa kweli ilitufanya yani tulikuwa tumeshakata tamaa kabisa ya maisha.
Oh yeah.
Unajua familia ambayo iliyokuwa ina uwezo. Yani uwezo, nikisema uwezo na maana uwezo mpaka yani watu wanaowaona wanazungumza habari zenu.
Yeah.
Hiyo ni kujiweza hasa.
Afu ghafla bin vu mnashangaa ni hamjui kimetokea kitu gani.
Ghafla hilo.
Mnafikia msoto wa hatari. Afu ghafla bin vu Mungu anaweka mikono yake.
Okay.
Mtonyo kama unapatikana kwenye familia.
Mambo yanarudi upya.
Sasa wanasema jamani huyu Mungu. Kwa hiyo alipopewa hela mimi nikaenda clear madeni yangu huko, vikoba ilikuwa mbaya, baba na yeye kwenye mabenki benki yake na vitu vingine vingine anajua. Kwa hiyo akabaki na milioni 30. Akasema sasa mimi naomba ni baba nitafutie gari. Akamwambia babake amtafutie gari. Wakati alikuwa anatembea tembea magari ya wenzake wa kwa azima na nini. Na anapenda sana gari Nandy. Kwa hiyo baba
Ana mikebe mingi sana.
akasema Nandy anapenda sana gari, tumwache, tusianze tamaa zile za kwamba kwani unanunua gari saa hizi sio nini, ile kumkatisha katisha na hela zake.
Yeah.
Tumwache kwanza afanye atengeneze, yani kiu yake iishe.
Afurahi.
Kwa hiyo baba akazunguka na shemeji yangu mmoja anauzaga magari, wakampatia ile Allion ambayo alinunua milioni 10.
Kwa hiyo kabakia 20 hapo.
Ikabakia 20. Kubaki 20 bado anayo tu, anasema Sasa akaniambia, sasa mama, mimi naona tu aka kuna hela zingine pia alikuwa nazo kidogo.
Mm.
Akasema ngoja, wakati huo mimi nilifunga ofisi kabisa nikaa niko nyumbani.
Mhm.
Akasema ngoja mama, mimi nifungue sasa Nandy Afro Print, alafu wewe utakuwa unaisimamia.
Mhm.
Nikamwambia ina shida.
Mhm.
Kwa hiyo akachukua ile hela akaongeza milioni 20, akachukua milioni 10.
Mhm.
Tukafungulia ile ofisi. Kwa hiyo wakati huo anaendelea kuweka vitu vingine vingine, lakini wakati huo sasa baada ya kutoka Nigeria vishow navyo vikawa vinaanza vinakuja.
Vinakuja.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama alibaki na akiba ka milioni 10, anajikuta tena tayari hela imeongezeka
Mm.
katika shule anazozifanya.
Mm.
Akanambia kwa hiyo mama, mimi naona nilikuwa nataka nijenge nyumba. Naomba mnisaidie kusimamia nyumba yangu.
Mm.
Tukamwambia sawa. Kwa hiyo akatafuta kama milioni 20 hivi. Tukaondoka tukaenda site, tukatafuta tafuteni mafundi, tukaleta ile ramani, tukamuonyesha fundi, akaendelea na mjengo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ameendelea ile kujenga ile nyumba kama miaka miwili mpaka mwaka jana, kama mwaka tuseme pamoja na kiwanja ni miaka 3 hivi tuseme.
Mhm.
Tulikuwa tunaendelea nayo taratibu, tunapumzika taratibu hivyo. Lakini kusema kujenga nyumba kama miaka 2 hivi.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa. Aha.
Kwa hiyo ilivyofikia ile mwezi wa 12 mwaka jana.
Mm.
Kwa hiyo nyumba tukaona imefikia mahali ambapo tunamwambia hata yeye mwenyewe anaweza kaishi au akafanya nini.
Mm.
Basi ndio siku akatuambia mimi nakuja nyumbani.
Mm.
Tukamwambia sawa. Akaja nyumbani na watu wake. Akatuambia mama, kuna kitu niwaeleze. Akamwambia sawa. Tukakaa, akaambia nyumba hii imeisha. Nafurahi imeisimamia nyumba vizuri, iko vizuri. Mimi nataka kuambia leo tarehe 30 ile hii nyumba nawakabidhi rasmi.
Mm.
Ni nyumba yenu.
Kizazi sana.
Mwezi wa 12 hiyo.
Yeah.
Tarehe mwaka mpya. Akasema hii nyumba nawakabidhi rasmi ni ya kwenu.
Yenyewe sana.
Kwa kweli hatukuamini.
Mm.
Kwa sababu tulijua kwamba tunamjengea nyumba hata yani anajua mwenyewe atafanya nini. Lakini kwa tuambia tena kwamba hii ni ya kwenu, yani ni ya kwenu. Ina maana kila kitu. Kwa hiyo tukamwambia, kwa hiyo tufanyeje? Anasema yani kila kitu kaandikisheni, yani huko mambo ya benki ya nini ya Dawasco, unajua ukimilikishwa kitu, yani kila kitu ni cha kwako.
Mm.
Hakuna kitu kinapita jina lake.
Mm.
Tukashukuru Mungu kwa kweli.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Nice, nice.
Sana.
Katika malezi yake ambayo mmemlea Nandy, hapo umeongea kitu kizuri kwamba ilibidi ifike time mumfanye awe kama rafiki yenu.
Sana.
Na nimeona ile picha mzee umembeba mgongoni ile. Mzee Charles ya kizazi. Nandy
Nakumbukia.
anakufanya kama babu yake yani, anakuchezea chezea na nini.
No, mimi kwa kweli watoto wangu ni marafiki zangu wote.
Umembeba mgongoni. Mm.
Nimewako karibu sana na mimi.
Mm.
Nice.
Mimi yani ni wako karibu kuliko na mama yao.
Mm.
Mimi wamenizoea sana.
Oh yeah.
Mama mkali sana.
Mama mkali, mimi nimebidi nirudi kidogo.
Urudi nyuma kidogo.
Labda ndio maana tukamwona baba ameonekana kwenye video ya Nandy One Day.
Ni kweli.
Mara ya kwanza anakuja kukushawishi kutaka uonekane kwenye ile video, ilikuwaje kwa upande wako?
Hiyo nilishangaa tu siku hiyo niko nyumbani, kaja ananiambia kuna nyimbo nataka kutoa inaitwa One Day, lakini kuna kipengele ambacho kinataka mzazi.
Mm.
Sasa lakini mimi nikamwambia mambo haya mimi siwezi kuyafanya kwa kweli. Nyimbo za hizi za kwenu hizi za kizazi kipya unanishirikisha na mimi, hii haitawezekana.
Mm. Mm.
Lakini sasa akaniambia baba tu nisaidie, nikamwambia no, wewe tafuta tu mzazi mwingine ambaye unaweza ukazungumza naye akaa kwenye hiyo section ambayo unaitaka. Basi alivyoniambia hivyo mimi nikawa nimeendelea na shughuli zangu. Siku hiyo na amekuja tena nyumbani, ananiambia baba, ile video ni kesho tunaenda kushoot.
Yeah.
Kwani mimi si nishakwambia utafute mtu mwingine? Ananiambia nimetafuta mtu nimekosa, kwa hiyo inabidi tu twende.
Nimekosa.
Kaniweka kwenye wakati mgumu sana hii.
Mm.
Sasa nikiangalia watoto wangu kwa kweli nawapenda.
Mm.
Na mimi nilikuwa naona kile kitendo cha kukaa kwenye mapicha tena na mtoto italeta picha gani sasa ambayo baba ameshaanza na yeye kuwa Bongo Flava.
Mm.
Lakini ikabidi tu niende kwa sababu ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nimepelekwa tu, nimekaa kama robo saa tu pale pale kukaa hivi mara moja
Na
Yenyewe.
nikaondoka zangu.
imeisha.
Yeah.
Na wakati inatoka ikawaje?
Ndo hivyo nimetoka sasa, ikawa sasa ndo yule baba one day ndo imekuwa hivyo.
The Playlist.